Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mwaka wa fedha 2024/2025.
Waheshimiwa, tunaanza sasa kusikiza taarifa ya bajeti ya wizara. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na taarifa iliyowasilishwa leo hapa bungeni na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo ambayo ilichambua bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara tarehe 23 Machi 2024, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako sasa likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya mwaka 2023-2024. Aidha, ninaliomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mwaka 2024-2025. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia baraka na afya njema na kumudu kuyatekeleza yale tuliyoaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Watanzania wote kwa mwaka wa fedha 2023-2024.
Waheshimiwa bunge mliosimama, tunaomba mtoke nje au mnaingia ndani kwa utaratibu.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa rehema yake atukopeshe tena uhai na afya njema kwa mwaka wa fedha 2024-2025 ili tuyatekeleze malengo haya ambayo tunajiwekea leo kwenye sekta hii ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutimiza miaka mitatu tangu ashike madaraka na kuendelea kuliongoza taifa letu kwa ujasiri na uzalendo wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema, hekima na busara ili matamanio ya Watanzania yaweze kufikiwa chini ya uongozi wake, hasa ya kukuza uchumi wa taifa letu kupitia uwekezaji kwenye sekta ya viwanda. Kama takwimu zinavyotueleza kwamba kati ya miradi 526 iliyosajiliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania mwaka 2023 kwenye sekta za uzalishaji hapa nchini, miradi 237 sawa na asilimia 45 ya miradi yote ipo kwenye sekta ya uzalishaji viwandani. Namshukuru kwa dhati ya moyo wangu kwa kuendelea kuniamini kuongoza sekta hizi muhimu za viwanda na biashara, kwani ndiyo sekta mama kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa lolote lile duniani. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba kwa kushirikiana na naibu waziri wangu, viongozi, watumishi wa wizara na taasisi zake, tutaendelea kutekeleza maono yake kwenye sekta hii ya viwanda na biashara kwa nguvu, weledi, uadilifu na umakini mkubwa ili mchango wake kwenye pato la taifa na maisha ya wananchi wetu uweze kuongezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile napenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miongozo yao yenye kutia chachu na hamasa katika kuimarisha sekta ya viwanda na biashara nchini. Aidha, ninampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba yake ya bajeti iliyowasilishwa kwenye bunge lako tukufu tarehe 3 Aprili 2024. Hotuba hiyo imetoa mwelekeo na dira ya serikali ya awamu ya sita kwa mwaka 2024-2025 ambayo Wizara ya Viwanda na Biashara itaizingatia katika utekelezaji wake.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii kutoa pole kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuondokewa na hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais mstaafu wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile natoa pole kwa kuondokewa na hayati Edward Ngoyai Lowassa aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Monduli na waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matukio haya yasiyozoeleka yalifululiza na kutuacha na majonzi makubwa. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu awarehemu viongozi wetu hao wapendwa. Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2023/24 bunge letu liliondokewa na wapendwa wetu Mheshimiwa Francis Mtenga aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbarali na Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdul Wakil aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwahani. Naomba nitoe pole kwako Mheshimiwa Naibu Spika na kwa Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wote, familia, ndugu na jamaa wa marehemu. Tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwa mfariji mkuu katika kadhia hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kuungana na viongozi wenzangu kutoa pole kwa wananchi waliokumbwa na maafa mbalimbali yaliyosababisha athari mbalimbali zikiwemo vifo, majeruhi, uharibifu wa mali na mazingira. Nitumie fursa hii kuwapa pole wananchi wote waliopoteza ndugu, jamaa na mali zao kutokana na maafa hayo. Mwenyezi Mungu awatie nguvu na kuwapa ahueni waathirika wote ili warejee katika hali njema na hivyo kuendelea kulijenga taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar, na Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, kwa kuendelea kusimamia masuala yanayoimarisha muungano wetu na kuwaletea Watanzania maendeleo. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Omar Said Shaban, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa ushirikiano anaonipatia katika kutekeleza masuala ya sekta ya viwanda na biashara. Katika kudumisha ushirikiano huo, leo amesafiri kutoka Zanzibar na amekuja kuniunga mkono hapa bungeni ninapowasilisha mafanikio ya sekta yetu ya viwanda na biashara. Hakika nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee kabisa naomba nimpongeze Mheshimiwa Dr. Mashaka Biteko, mbunge, kwa kuaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri wa nishati. Vile vile nawapongeza waheshimiwa wabunge wenzangu walioaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kushika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya serikali yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kumpongeza sana Mheshimiwa Spika wetu Dr. Tulia Ackson kwa kuchaguliwa na Baraza la Umoja wa Wabunge Duniani kwa kura nyingi kuwa rais wa 31 wa Umoja wa Mabunge Duniani, akiwa ni mwanamke wa kwanza kutoka barani Afrika kushika wadhifa huo kwenye chombo hiki muhimu cha maamuzi ya wabunge wote duniani. Imani hii aliyopewa inathibitisha umahiri na umakini wake katika kuliendesha bunge letu tukufu kwa weledi wa hali ya juu. Tunampa hongera sana na kumtakia heri anapoendelea kuliheshimisha taifa letu katika siasa za kimataifa. Vile vile ni kupongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na wenyeviti wa Bunge kwa umakini na umahiri wenu wa kuliongoza na kulisimamia bunge letu tukufu. Mwenyezi Mungu awalinde na kuwasimamia katika kuliendesha bunge letu kwa umahiri mkubwa na kuweza kusimamia na kuishauri serikali ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kuipongeza kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri, mbunge wa viti maalum, na waheshimiwa wajumbe wote wa kamati kwa ushauri, umakini wao wakati wa kujadili mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka 2024/25.
Ushauri na maelekezo yao yamekuwa msingi muhimu katika kuandaa hotuba hii ninayoiwasilisha leo. Vile vile nampongeza Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika na mwenyekiti wa kamati yetu kwa kuaminiwa na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutumia fursa hii kuwashukuru viongozi na watendaji wote wa sekta binafsi, hususan Baraza la Taifa la Biashara, Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania, Shirikisho la Wenye Viwanda Tanzania, Chama cha Wafanyabiashara, Viwanda na Kilimo Tanzania na Baraza la Kilimo Tanzania kwa michango yao ya hali na mali katika kuendeleza sekta za viwanda, biashara na masoko. Mheshimiwa Naibu Spika, nawashukuru pia wamiliki na waandishi wa vyombo vya habari kwa michango yao mikubwa katika kuelimisha umma wa Tanzania kuhusiana na utendaji wa wizara na taasisi zake na kuhimiza uzalishaji viwandani. Naomba tuendeleze ari hiyo ili tuweze kukuza uelewa kwa umma na hatimaye ushiriki kikamilifu katika kutekeleza masuala ya kuendeleza sekta hii na kutia chachu zaidi kwenye mafanikio tuliyoyapata. Mheshimiwa Naibu Spika, nawapongeza na kuwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Kondoa kwa ushirikiano wanaonipatia katika kutekeleza majukumu ya kitaifa na ya kijimbo, ambao najua leo wanawakilishwa na wenye viti wote na wenezi wote wa kata zote 21 ndani ya jimbo la Kondoa. Nawapongeza kwa namna wanavyojibidiisha katika kujiletea maendeleo kwa kushiriki shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Aidha, ninawaahidi kwamba nitaendelea kuwa mtetezi wa maslahi yao hapa bungeni na hata nje ya bunge ili kuhakikisha jimbo linaendelea kushamiri na kuleta matokeo chanya kwa mtu mmoja mmoja na hatimaye kuongeza mchango wetu kwa taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba hii ya bajeti ninayowasilisha leo ni matokeo ya uratibu na ushirikiano mzuri wa viongozi wenzangu katika wizara, akiwemo Mheshimiwa Exaudis Laoneka Kigahe, mbunge wa Mufindi Kaskazini na naibu waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara, Dr. Hashil Twaibu Abdallah, katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, wakurugenzi, wakuu wa vitengo na taasisi na wafanyakazi wote wa wizara. Napenda kuwapongeza sana. Aidha, namshukuru mpiga chapa mkuu wa serikali na wachapishaji wengine kwa kuchapisha machapisho mbalimbali ya wizara kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa majukumu yangu ambayo muda mwingi nipo nje nyumbani usingekuwa rahisi bila maombi na dua njema kutoka kwa watu wangu wa karibu. Nawashukuru sana wazazi wangu wapendwa, Baba Alhaji Abdallah Kijaji na mama yangu Hajati Aziza Selemani. Aidha, namshukuru mume wangu mpenzi Dr. Muhajiri Kachwamba na watoto wangu Samira na Abubakar. Asanteni sana kwa upendo wenu, uvumilivu na utayari wenu unaonipatia ari ya kuendelea kuwahudumia Watanzania kwa moyo, uzalendo na uweledi wangu wote. Vile vile viongozi wangu wa dini, ndugu jamaa na marafiki wote, nawashukuru sana kwa kuendelea kuniombea kwa Mwenyezi Mungu ili niendelee kulitumikia taifa letu. Napenda kuwaahidi nyote na Watanzania kwa ujumla kwamba nitaendelea kutekeleza majukumu yangu kwa kutanguliza mbele maslahi ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo ya utangulizi, naomba sasa kutoa taarifa ya utekelezaji wa malengo ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kipindi cha mwaka 2023 2024 na malengo ya mwaka 2024 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya viwanda na biashara kwa kiasi kikubwa inategemea shughuli za sekta binafsi ambayo ndiyo inayowekeza mitaji yao viwandani na kwenye miamala ya kibiashara ili kuhakikisha upatikanaji wa bidhaa na huduma nchini unakuwepo wakati wote. Hivyo jukumu kubwa la wizara ni kusimamia masuala ya utafiti, ushauri, uratibu na kutoa mwelekeo kwenye tasnia hii ya viwanda na biashara.
Mheshimiwa Naibu Spika, hivyo basi wizara imeendelea na jitihada za kuhamasisha ujenzi, uanzishwaji na upanuzi wa viwanda vikiwemo viwanda vya kuongeza thamani malighafi zinazopatikana kwa wingi hapa nchini na viwanda vinavyozalisha bidhaa zinazohitajika kwa wingi nchini kwa lengo la kuhakikisha upatikanaji wake, kutengeneza ajira na kukuza mauzo nje ya nchi. Katika jitihada hizo za uhamasishaji, viwanda vipya vimeendelea kujengwa na vingine vimefanyiwa upanuzi kwa uchache wake kama ifuatavyo. Viwanda vya kuunganisha magari. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ina jumla ya viwanda 13 vya magari. Kati ya viwanda hivyo, viwanda viwili vinaunganisha magari ambavyo ni GF Trucks and Equipment Limited kilichopo Kibaha Pwani na Saturn Corporation Limited kilichopo Kigamboni, Dar es Salaam. Viwanda 11 vinavyosalia vinatengeneza matrela. Kiwanda cha GF Truck kina uwezo uliosimikwa wa kuunganisha magari 200 kwa mwezi na kimewekeza kiasi cha shilingi bilioni 10.752 na kimetoa ajira 300 kwa Watanzania. Kiwanda cha Saturn Corporation Limited kimewekeza mtaji wa kiasi cha shilingi bilioni 64.3 na kina uwezo uliosimikwa wa kuunganisha vichwa vya magari 900 na tipa 270 kwa mwezi na kimeajiri Watanzania 250. Viwanda vyote hivi vinauza bidhaa zao kwenye soko la ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Viwanda vya kutengeneza vioo. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ina jumla ya viwanda vitatu vya kuzalisha bidhaa za vioo nchini. Viwanda hivyo ni Kioo Limited na Saleb High Glass Industries Limited ambavyo vipo katika mkoa wa Dar es Salaam na Sapphire Float Glass Company Limited ambacho kipo Mkuranga mkoa wa Pwani. Kiwanda cha Kioo Limited huzalisha chupa za vinywaji na viwanda vilivyosalia huzalisha vioo vya ujenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kiwanda cha Sapphire kina uwezo uliosimikwa wa kuzalisha tani 700 kwa siku sawa na tani 189,000 kwa mwaka. Hata hivyo, kwa sasa kiwanda hicho kinazalisha vioo tani 450 kwa siku sawa na tani 121,500 kwa mwaka. Asilimia 60 ya vioo vinavyozalishwa na kiwanda hiki huuzwa nje ya nchi yetu kwenye nchi zote za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika pamoja na nchi za Arabuni. Kiwanda kimeajiri wafanyakazi 1012 wa ajira za moja kwa moja na wafanyakazi 3857 wa ajira zisizo za moja kwa moja. Kiwanda kimewekeza mtaji wa kiasi cha shilingi bilioni 800.1 na kilianza uzalishaji mwezi Septemba 2023 baada ya kuzinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa kiwanda cha Kioo Limited kwa mwaka 2023 kilizalisha bidhaa za chupa zenye uzito wa tani 131,105 na kuuza nje ya nchi yetu tani 67,393 za vioo, yakiwemo masoko ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Malawi, Zimbabwe, Uganda, Rwanda, Kenya na nchi za bara la Ulaya. Aidha, kiwanda hicho kimewekeza kiasi cha shilingi bilioni 4.4 na kutoa ajira za moja kwa moja 613 na wanaendelea kufanya upanuzi ili kuongeza uzalishaji na kufikia uhitaji uliopo sokoni. Asilimia 80 ya malighafi zinazotumika na viwanda hivi vya vioo zinapatikana ndani ya nchi yetu. Hivyo, taifa letu lina nafasi kubwa ya kunufaika na masoko ya kikanda kama Afrika Mashariki, SADC na CFTA ambayo tayari tumeanza kunufaika nayo kwa kiwango kikubwa. Viwanda vya saruji. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ina jumla ya viwanda vya saruji 14 ambapo viwanda vikubwa ni 7 na vilivyosalia 7 ni viwanda vidogo. Kwa mwaka 2023 viwanda vya saruji nchini vilizalisha tani milioni 9,107,973 za saruji, ambapo mahitaji ya ndani ya nchi ni takriban tani milioni 8 kwa mwaka.
Hivyo kuna ziada ya tani 1,107,973 ambayo huuzwa nje ya nchi yetu katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC. Sekta hiyo imeajiri wafanyakazi 17,885 ambapo kati ya hao wafanyakazi 4,176 ni ajira za moja kwa moja na wafanyakazi 13,709 ni ajira zisizo za moja kwa moja. Katika jitihada za kuimarisha uzalishaji kwenye sekta ya saruji, wizara ilitoa kibali kwa kampuni ya Amsons Industries Tanzania Limited inayozalisha saruji aina ya Camel kuinunua kampuni ya Mbeya Cement Company Limited. Muungano huo unatarajiwa kuwa na manufaa makubwa yafuatayo. Moja, kuongeza uzalishaji wa kiwanda hicho ambapo uzalishaji wa klinka utaongezeka mara 4 na kufikia tani 1,220,000 kutoka tani 305,000 kwa mwaka. Kuongezeka kwa uzalishaji wa saruji kwa asilimia 60 hadi kufikia tani 1,680,000 kutoka tani 1,050,000 kwa mwaka. Kuwezesha umiliki wa viwanda vikubwa kuwa mikononi mwa Watanzania, kuongeza ajira na kuongezeka kwa mauzo nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile wizara ilifanikiwa kutoa uamuzi wa mwisho wa kuiruhusu kampuni ya Tanzania Portland Cement Limited, Twiga Cement na Tanga Cement PLC kuungana kwa lengo la kuongeza uzalishaji na kuboresha ufanisi wa kiwanda cha Tanga Cement ambacho kilikuwa na historia ya kujiendesha kwa hasara kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo. Kwa sasa kiwanda cha Tanzania Portland Cement PLC kinajitosheleza kwa malighafi ya klinka, hakihitaji tena kuagiza klinka kutoka nje ya nchi kwa kuwa kinatumia malighafi hiyo kutoka kiwanda cha Tanga Cement. Kwa miaka mitatu mfululizo iliyopita, kiwanda hicho kiliagiza klinka wastani wa tani 321,000 kwa mwaka. Kufuatia pia muungano huo, hadi kufikia Machi 2024, uzalishaji wa saruji kwa kampuni ya Tanga Cement PLC umeongezeka kutoka tani 980,000 hadi kufikia tani 1,200,000. Hivyo basi, kuongezeka huku kwa uzalishaji kuna maanisha ajira zote zilizokuwa hatarini kupotea sasa ziko salama ndani ya muungano wa kampuni hizi mbili, na kodi ambazo hazikulipwa kwa miaka 5 mfululizo sasa zitalipika ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hilo, serikali imeendelea kuweka mazingira mazuri kwenye sekta ya saruji kwa kutoza kodi ya asilimia 35 kwenye saruji inayoingia nchini kwa lengo la kuvilinda viwanda vyetu vya ndani. Aidha, serikali inaendelea kuwahamasisha wazalishaji wa saruji kuongeza uzalishaji ili kupata tija na kuwa shindani katika masoko ya nje likiwemo soko la eneo huru la biashara Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda vya saruji nchini vinazalisha klinka ambayo ni malighafi muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza bidhaa ya saruji. Viwanda hivi vina uwezo uliosimikwa wa kuzalisha malighafi ya klinka tani 7,564,564 kwa mwaka, ambapo mahitaji ya soko la saruji nchini ni sawa na tani milioni 6 za malighafi ya klinka. Hivyo kuna ziada ya klinka ipatayo tani 1,564,564 kwa mwaka, na kwa mwaka 2023 uzalishaji halisi wa klinka ulikuwa na ziada ya tani 652,921, ambapo ziada hiyo iliuzwa katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za SADC. Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda vya mafuta ya kula. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ina jumla ya viwanda vya kusindika mafuta ya kula 789. Kati ya hivyo 17 ni viwanda vikubwa na vya kati na 772 ni viwanda vidogo na vidogo sana. Viwanda vidogo na vidogo sana vinatumia asilimia 20 ya uwezo wake kwa kusindika mbegu, wakati viwanda vikubwa na vya kati vinatumia asilimia kati ya 25 na 40 ya uwezo uliosimikwa.
Aidha, viwanda hivyo vinazalisha tani 205,000 za mafuta, ambapo tani 180,000 ni mafuta ya alizeti na tani 25,000 ni mafuta ya mawese na pamba. Mahitaji ya mafuta ya kula nchini ni zaidi ya tani 600,000 kwa mwaka, hivyo tani 395,000 huagizwa nje ili kutosheleza mahitaji ya ndani. Viwanda hivyo vinazalisha chini ya uwezo wake kutokana na kukosekana kwa malighafi ya mbegu bora na za kutosha za mafuta, na sekta hii imetoa ajira 5136 za moja kwa moja na ajira 15,860 zisizo za moja kwa moja. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuweka mazingira mazuri kwa uwekezaji na hii imepelekea kuongezeka kwa mikoa inayolima mbegu za mafuta ya kula nchini kutoka mikoa 15 hadi mikoa 19. Hali hii inatokana na uhamasishaji wa programu ya kujitosheleza kwa mafuta ya kula nchini, ambapo mikoa yenye uwezo wa kulima mbegu za mafuta imehamasishwa na kuanza kilimo hicho. Aidha, serikali iliondoa kodi ya ongezeko la thamani katika mafuta yaliyosafishwa yanayozalishwa na viwanda vyetu vya ndani kwa lengo la kupunguza bei ya mafuta ya kula ili yaweze kushindana na mafuta yanayotoka nje ya nchi. Vile vile, katika mwaka 2022 serikali ilifanya mabadiliko ya sheria ya ushuru wa forodha na kupunguza ushuru wa uagizaji wa mafuta ghafi ya chikichi kutoka asilimia 25 hadi 0. Lengo la mapendekezo hayo lilikuwa ni kusaidia viwanda vya ndani vinavyochakata mafuta ya chikichi vipate malighafi na kusaidia upatikanaji wa bidhaa hiyo kwa bei nafuu. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu katika moja ya bidhaa ambayo bei yake haikupanda kwa mwaka huu ni bidhaa hii ya mafuta ya kula. Viwanda vya chuma na bidhaa za chuma. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ina jumla ya viwanda 28 vya kuzalisha chuma na bidhaa zake. Viwanda hivyo vipo katika makundi mbalimbali yanayojumuisha nondo, mabati, mabomba, misumari na senyenge, na vimeajiri jumla ya Watanzania 25,358. Kati ya hao wafanyakazi 4,169 ni ajira za moja kwa moja na wafanyakazi 21,189 ni wa ajira zisizo za moja kwa moja. Kati ya viwanda hivyo, viwanda 19 vinazalisha nondo na vina uwezo uliosimikwa wa kuzalisha tani 1,299,240 kwa mwaka. Hadi kufikia Machi 2024, viwanda hivyo vilizalisha nondo tani 900,000 ikilinganishwa na mahitaji ya nondo tani 605,369.6. Hivyo uzalishaji huo ulitosheleza mahitaji yote ya ndani na ziada kiasi cha tani 294,630.4 kiliuzwa katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda vya mbolea. Katika kuhakikisha kuwa nchi yetu inaondokana na utegemezi wa kuagiza mbolea kutoka nje ya nchi, wizara imeendelea kuhamasisha ujenzi wa viwanda vya mbolea ambapo hadi kufikia mwezi Machi 2024 Tanzania ina jumla ya viwanda 24. Kati ya viwanda hivyo viwili ni vikubwa ambavyo ni Minjingu na Intracom Fertilizer Limited. Kimoja ni cha kati na vilivyosalia 21 ni viwanda vidogo ambavyo hufanya kazi ya kuchanganya mbolea. Mheshimiwa Naibu Spika, kiwanda cha mbolea cha Intracom Fertilizer Limited kilichopo eneo la Nala jijini Dodoma kimesimika mitambo miwili iliyo na uwezo wa kuzalisha tani 400,000 za mbolea kwa mwaka. Vile vile kiwanda kina mitambo mitatu ambayo ipo katika hatua ya kufungwa na itakamilika mwezi Juni 2024. Hadi Machi 2024 Intracom wamezalisha tani 54,395 za mbolea na wameuza tani 3,819 katika soko la ndani na tani zilizobaki zimeuzwa katika soko la nje ikiwemo Burundi na Kenya.
Kiwanda kimetoa ajira 1002 katika ujenzi na uzalishaji kwa pamoja. Ajira za moja kwa moja ni 688 na zisizo za moja kwa moja ni 314. Mheshimiwa Naibu Spika, kiwanda cha mbolea cha Minjingu kipo katika eneo la Minjingu katika mkoa wa Manyara. Kiwanda kimewekeza mtaji kiasi cha shilingi bilioni 50 na kina uwezo uliosimikwa wa kuzalisha tani 100,000 za mbolea aina ya phosphate kwa mwaka. Hadi Machi 2024 kiwanda kimezalisha tani 51,914 zilizouzwa kwenye soko la ndani pamoja na soko la nje. Kiwanda hiki kimetoa ajira kwa Watanzania 175 za moja kwa moja na ajira 560 zisizo za moja kwa moja. Aidha, kwa sasa kiwanda kipo kwenye hatua nzuri za mwisho za kuongeza upanuzi na usimikaji wa mitambo zaidi ya kuzalisha mbolea aina ya NPK yenye uwezo wa kuzalisha tani 150,000 na kufanya jumla ya uwezo wa uzalishaji kufikia tani 250,000 kwa mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, kujengwa kwa viwanda hivi vichache nilivyovitaja vipya pamoja na upanuzi wa viwanda vya zamani ni ushuhuda tosha kwamba imani ya Watanzania, imani ya wawekezaji kwenye sekta ya uzalishaji viwandani imeongezeka sana. Hivi ni baadhi ya viwanda vingi vilivyopo na vinavyoendelea kujengwa ndani ya taifa letu. Viwanda hivyo vinazalisha bidhaa zinazotosheleza mahitaji ya ndani na kuuza bidhaa zinazobaki kwenye masoko ya nje na hatimaye kuliletea taifa letu fedha za kigeni. Na haya ni majibu ya jitihada za kuboresha mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara nchini zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika kazi yake ni njema sana Mheshimiwa Rais wetu, na anastahili pongezi na tuzo ya heshima. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Ni wazi kwa hapa tulipofika tunahitaji kuvilinda viwanda hivi kwa wivu mkubwa sana ili viendelee kutengeneza ajira kwa vijana wetu wa kike na wa kiume. Naomba kuwahakikishia wenye viwanda wote kwamba serikali yenu chini ya Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan ipo tayari kuwalinda. Endeleeni kuleta mitaji zaidi ndani ya taifa letu kwa usalama wa mama Tanzania. Biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ina fursa mbalimbali za masoko ya kuuza mazao na bidhaa zinazozalishwa. Katika kutumia fursa hizo, wizara imeendelea kushiriki majadiliano ya biashara baina ya nchi na nchi, baina kwenye kanda na kimataifa, lengo likiwa ni kupanua wigo wa fursa za masoko yenye masharti nafuu ya bidhaa na huduma na kuvutia biashara nchini. Katika mwaka 2024 23 24 mwenendo wa biashara ulikuwa kama ifuatavyo. Soko la Ulaya. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2023 thamani ya mauzo ya bidhaa kwenda katika soko la Ulaya iliongezeka hadi kufikia shilingi trilioni 3.836 kutoka shilingi trilioni 2.446 mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 56.8. Ongezeko hilo limechangiwa na kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa za kilimo na viwandani kwenda katika nchi hizo. Aidha, uagizaji wa bidhaa kutoka Jumuiya ya Ulaya ulipungua kwa asilimia 8.1 hadi shilingi trilioni 4.045 mwaka 2023 ikilinganishwa na shilingi trilioni 4.404 kwa mwaka 2022. Upungufu huo ulitokana na kupungua kwa mahitaji ya bidhaa za viwandani na mitaji kutokana na kuongezeka kwa uzalishaji wa bidhaa hizo ndani ya nchi zilizokuwa zinaagizwa kutoka soko la Ulaya. Soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2023 Tanzania iliendelea kuboresha mahusiano ya kibiashara na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika kipindi hicho, thamani ya bidhaa zilizouzwa kwenye soko hilo ilikuwa ni shilingi trilioni 3.02 ikilinganishwa na shilingi trilioni 3.415 mwaka 2022, ikiwa ni upungufu wa asilimia 16.6.
Hali hiyo imechangiwa na kupungua kwa mauzo ya bidhaa za kilimo hususan kahawa, chai, mahindi, ngano, mchele, mboga mboga na bidhaa za viwandani zikiwemo vigae na saruji. Kupungua kwa mauzo mfano kahawa kumesababishwa na Tanzania kuuza bidhaa husika moja kwa moja kwenye masoko ya nje tofauti na ilivyokuwa awali ambapo bidhaa hiyo iliuzwa kupitia nchi ya Kenya. Vile vile kuongezeka kwa mahitaji ya ndani kwa bidhaa za ujenzi ikiwemo vigae, saruji, chuma na bidhaa za chuma. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2023 bidhaa zenye thamani ya shilingi trilioni 1.34 ziliagizwa kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki ikilinganishwa na bidhaa zenye thamani ya shilingi trilioni 1.48 mwaka 2022, sawa na upungufu wa asilimia 9. Upungufu huo umechangiwa na kuongezeka kwa uzalishaji wa bidhaa za viwandani nchini na kusababisha kupungua manunuzi ya bidhaa za viwandani kutoka nchi jirani ambazo ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Soko la Marekani kupitia mpango wa AGOA. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2023 mauzo ya bidhaa za Tanzania kwenda Marekani kupitia mpango wa AGOA yalikuwa shilingi bilioni 205.824 ikilinganishwa na shilingi bilioni 192.26 kwa mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 7.06. Ongezeko hilo limesababishwa na kuongezeka kwa uzalishaji wa bidhaa za nguo na mavazi zinazouzwa kwenye soko hilo. Katika jitihada za kutumia zaidi fursa ya soko la AGOA, Tanzania imeomba kuongezewa miaka 10 baada ya ukomo wa mpango huu ambao unaisha mwaka 2025. Soko la eneo huru la biashara Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya makampuni 11 ya Tanzania yameweza kuuza bidhaa katika nchi mbalimbali za Afrika kwa kutumia cheti cha uwasili wa bidhaa cha eneo huru la biashara Afrika, ambapo jumla ya vyeti 24 vimeweza kutolewa kwa kampuni hizo. Bidhaa ambazo zimeuzwa kwa wingi kupitia vyeti hivyo ni nyuzi za katani tani 426 kwenda nchi za Nigeria, Ghana, Morocco na Misri, kahawa tani 273.3 kwenda nchini Algeria na tumbaku tani 21.1 kwenda Nigeria. Faida zilizopatikana kwa wafanyabiashara hao ni kuweza kuuza bidhaa zao kwa kutozwa ushuru pungufu ikilinganishwa na ilivyokuwa awali. Wizara inaendelea kuwahamasisha wafanyabiashara kutumia fursa ya soko hilo kubwa kuweza kuuza bidhaa zao na kuongeza uzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa wafanyabiashara wenzangu, milango na madirisha yote vimefunguka kwa ajili yetu ili tufanye biashara kwa masoko ya ndani na nje ya mipaka ya taifa letu. Hivyo basi ni wajibu wetu kuyalinda masoko haya kwa wivu mkubwa. Uadilifu na ukweli wetu tunapoamiliana na wateja wetu na washirika wetu ndiyo njia pekee ya kurejesha shukurani kwa mwanadiplomasia namba 1, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anapambana kututafutia fursa za masoko kwa ajili ya bidhaa zetu. Mchango wa sekta ya viwanda na biashara nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, ukuaji wa sekta ya viwanda ulikuwa asilimia 4.3 mwaka 2023 ikilinganishwa na asilimia 4.2 mwaka 2022. Aidha, mchango wa sekta ya viwanda katika pato la taifa kwa mwaka 2023 ulikuwa asilimia 7 ikilinganishwa na asilimia 7.1 kwa mwaka 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wa sekta ya biashara katika pato la taifa letu kwa mwaka 2023 ulikuwa asilimia 8.3 ikilinganishwa na asilimia 8.2 mwaka 2022. Aidha, kasi ya ukuaji wa sekta ya biashara ilikuwa asilimia 4.3 kwa mwaka 2023 ikilinganishwa na asilimia 3.9 mwaka 2022. Ukuaji huo umechangiwa na uboreshaji wa mazingira ya ufanyaji biashara nchini. Utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 2023/24.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2023/24 Wizara imeendelea kutekeleza miradi ya kielelezo ya makaa ya mawe Mchuchuma na chuma cha Liganga, magadi soda Engaruka, kuendeleza kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools, kuratibu majadiliano baina ya nchi na nchi, kikanda na kimataifa na kuboresha mazingira ya biashara. Maeneo mengine ya kipaumbele ni kutafuta masoko ya bidhaa za Tanzania, kuendeleza mitaa ya viwanda, kukuza na kuboresha hali ya ushindani sokoni, ubunifu, urasimishaji wa biashara, uhawilishaji na ukuzaji wa teknolojia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2023/24 fedha Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia fungu 44 iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 92 milioni 348 laki 837 623. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 66 laki milioni 698 567 elfu 623 ziliidhinishwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida, na fedha hizo zinajumuisha shilingi bilioni 9 milioni 254 laki 956 938 za matumizi mengineyo na shilingi bilioni 57 milioni 443 laki 610 elfu 685 za mishahara. Aidha, shilingi bilioni 25 milioni 270 ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Fedha zilizopokelewa. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia mwezi Machi 2023, wizara ilipokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 50 milioni 376 na 84,589.17 sawa na asilimia 76.03 ya bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 7 na milioni 69 laki 975 635.15 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo sawa na asilimia 79.09 na shilingi bilioni 43 milioni 306 laki 1 na 8 954.02 kwa ajili ya mishahara sawa na asilimia 75.56 ya fedha zilizotengwa. Fedha za maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia mwezi Machi 2024, wizara ilipokea jumla ya shilingi bilioni 9 milioni 770 laki 269 elfu 727.63 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo sawa na asilimia 38.09 ya fedha zilizotengwa. Utekelezaji wa mipango. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mipango na shughuli za maendeleo kwa mwaka 2023-2024 umeelezwa kwenye kitabu cha hotuba kuanzia ukurasa 24 hadi ukurasa wa 67. Kwa sababu ya muda, niruhusu niwasilishe mbele yako na bunge lako tukufu miradi michache. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara chini ya uratibu wa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC imeendelea na ukamilishaji wa ulipaji wa fidia kwa wananchi wanaopisha mradi unganishi wa Mchuchuma na Liganga. Hadi kufikia mwezi Machi 2024, jumla ya shilingi bilioni 15 milioni 414 zimelipwa kati ya shilingi bilioni 15.424 kwa wafidiwa 1129 kati ya wafidiwa 1142. Idadi ya wafidiwa waliolipwa ni sawa na asilimia 99. Kiasi ambacho hakijalipwa kwa wafidiwa 13 ni milioni 10.227. Wananchi hao 13 ambao hawajalipwa kwa sababu mbalimbali zikiwemo baadhi yao kuto kujitokeza na wengine kutokamilisha nyaraka na taratibu za mirathi. Juhudi za kuwapata wafidiwa hao au warithi wao zinaendelea kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Njombe na halmashauri ya wilaya ya Ludewa ili zoezi lihitimishwe. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kuhitimisha zoezi la ulipaji fidia kwa wananchi katika eneo la mradi wa Liganga na Mchuchuma, serikali inakamilisha taratibu za utoaji wa ardhi kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kuendeleza mradi huo. Vile vile, serikali inaendelea na majadiliano na mwekezaji kwa nia ya kuhitimishwa na kuanza utekelezaji wa mradi huo.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha nchi inanufaika na rasilimali kubwa ya makaa ya mawe yaliyopo mkoa wa Njombe, wizara ilisaini mikataba na wachimbaji wadogo wa makaa ya mawe kwenye eneo la vitalu 10 lililopo nje ya mkataba wa mradi wa Mchuchuma na Liganga mnapo mwezi Septemba mwaka 2023. Aidha, maandalizi ya awali ya utafiti na uchimbaji kwenye leseni ndogo yameanza, ambapo kampuni mbili zimekamilisha taarifa ya kijiolojia na kampuni nyingine zinaendelea na utafiti wa kijiolojia. Wizara itaendelea kufuatilia kwa karibu ili kuhakikisha miradi hiyo inaanza uzalishaji mapema. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kuwa nchi yetu inapunguza utegemezi wa uagizaji wa vifaa tiba nchini, wizara kupitia TEMDO imefanya utafiti na kutengeneza vifaa tiba na kuviuza katika hospitali mbalimbali hapa nchini. Hadi kufikia Machi 2024, wizara imeuza jumla ya vifaa tiba 1210 vya aina mbalimbali vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.8. Kati ya vifaa tiba hivyo, vifaa tiba 842 vilipelekwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania Ngome, vifaa tiba 160 vilipelekwa Halmashauri ya Wilaya ya Maswa na vifaa tiba 208 vimepelekwa katika hospitali za Bugando, Mount Meru na Levolosi. Manufaa ya mradi huo ni pamoja na kujenga uwezo wa ndani wa kutengeneza vifaa tiba na hivyo kuondokana na utegemezi wa kuagiza vifaa hivyo kutoka nje ya nchi, kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kwa kupunguza uagizaji vifaa tiba kutoka nje ya nchi na kukuza ujuzi na kutengeneza ajira nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea na utafiti wa utengenezaji wa mtambo wa kutengeneza sukari kwa kiwango cha mjasiriamali wa kati. Mtambo huo utakuwa na uwezo wa kuchakata tani 200 za miwa ghafi na kutoa tani 20 za sukari kwa siku moja. Mradi unatarajiwa kukamilika na kufanyiwa majaribio ya awali ifikapo mwezi Juni 2024. Aidha, gharama za mradi huo ni shilingi bilioni 1.6. Hadi kufikia Machi 2024, mradi umekamilika kwa asilimia 80. Kiwanda kitakapokamilika kitakuwa na uwezo wa kutoa ajira za moja kwa moja 300 na ajira zisizo za moja kwa moja 1800. Kiwanda hicho kitakuwa na uwezo wa kuchakata miwa ya wakulima kwenye eneo la ukubwa wa ekari 400 na kutoa ajira kwa wahudumu wa shamba wasiopungua 5600. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imekamilisha pia utafiti na kutengeneza teknolojia kwa ajili ya kuchakata mbegu za alizeti na kutengeneza mafuta ya kula. Usanifu na utengenezaji wa mtambo wa kuchakata alizeti ili kupata mafuta bora ya kupikia kwa kiwango cha kukidhi soko la ndani na nje ya nchi umekamilika. Mtambo huo una uwezo wa kusafisha mafuta lita 1000 kwa siku, kutoa ajira za moja kwa moja 15 na ajira zisizo za moja kwa moja 60 na kuweza kuhudumia mashamba yenye ukubwa wa ekari 400 kwa msimu mmoja. Mtambo uliokamilika umefungwa kwa mteja wa Usariva jijini Arusha. Aidha, sehemu iliyofungwa mtambo huo inatumika kwa ajili ya mafunzo kwa wajasiriamali wengine wanaojihusisha na uongezaji wa thamani kwenye mafuta yatokanayo na alizeti. Mtambo huo una thamani ya shilingi milioni 96. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Machi 2024, wizara imefanikiwa kufanya ziara kwenye mikoa 10 na kufanya mikutano na wafanyabiashara na wenye viwanda katika mikoa hiyo. Lengo la ziara na mikutano ilikuwa ni kuimarisha ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi. Kupitia mikutano hiyo, zaidi ya changamoto 20 zilitatuliwa papo kwa papo. Wizara pia imefanya mikutano mitatu na uongozi wa soko la Kariakoo ambao nashukuru leo wako pamoja nasi hapa, ambapo jumla ya changamoto 16 kati ya zilizowasilishwa mwaka jana kutoka kwa wafanyabiashara wa Kariakoo zimetatuliwa. Changamoto 5 zilizobakia zipo katika hatua mbalimbali za utatuzi. Nawashukuru sana uongozi wa Kariakoo pamoja na wafanyabiashara Kariakoo kwa kuendelea na ushirikiano huu na kuweza kukaa mezani kutatua changamoto zote hizi kwa pamoja.
Vile vile, wizara iliandaa mkutano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi uliofanyika jijini Mbeya kwa lengo la kuendelea kuimarisha mashirikiano baina ya sekta hizi mbili. Naomba nitumie fursa hii kuwahakikishia sekta binafsi kwamba wizara hii ni ya kwao na itaendelea kufanya kazi kwa karibu nanyi, kwani bila nyinyi kufanya shughuli zenu kikamilifu, uchumi wa nchi yetu hauwezi kukua katika viwango vinavyotakiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia mwezi Machi 2024, wizara imefanikiwa upatikanaji wa masoko ya bidhaa za viwandani, kilimo na mifugo kwenye nchi za Saudi Arabia, Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu, India, Misri, Nigeria, Afrika ya Kusini, Malawi, Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uholanzi, Omani, Vietnam, Ubelgiji, Rwanda, Zambia, Uganda na Sudani ya Kusini. Bidhaa zilizouzwa kwenye masoko ya nchi hizi na thamani zao zimeonyeshwa kwenye aya ya 170 hadi 174 kwenye kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara pia imeanzisha mafunzo ya atamizi za biashara, ukuzaji teknolojia pamoja na mawazo bunifu, ambapo hadi Machi 2024 jumla ya vijana wapatao 205 wapo katika mafunzo hayo. Kati ya vijana hao 185 wameatamiwa na Chuo cha Elimu ya Biashara CBE na 20 wameatamiwa na TIRDO. Mafunzo ya atamizi ya biashara yamegawanyika katika makundi matatu, yaani hatua ya kuandaliwa pre-incubation, hatua ya kulelewa incubation stage na hatua ya mwisho post-incubation. Mafunzo hayo yanaanzia ngazi ya kubuni wazo la biashara mpaka kusajili majina ya biashara na hatimaye kusaidiwa kuanzisha biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara pia inaendelea kuwawezesha wajasiriamali wadogo na wakati 24 kwa kuwapatia mafunzo ya teknolojia za uongezaji thamani mazao kupitia kiatamizi cha teknolojia chini ya TEMDO na baadaye kuwaunganisha na SIDO ili waweze kupata mikopo ya kununua mitambo na mashine mbalimbali kutoka TEMDO. Kwa upande mwingine, wabunifu wapatao 35 wanaendeleza bidhaa na huduma zao katika vituo vya teknolojia ya SIDO katika mikoa ya Arusha, Iringa, Morogoro, Rukwa, Singida, Dodoma, Mwanza na Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara pia imeendelea kutengeneza na kuhawilisha teknolojia au mashine na vipuri kwa kuimarisha vituo vya uendelezaji teknolojia vya SIDO. Hadi kufikia Machi 2024, jumla ya mashine 576 na vipuri 1204 vya kuchakata mazao ya kilimo, mifugo na misitu vilitengenezwa na kuuzwa kwa wajasiriamali wetu. Teknolojia hizo zilizotengenezwa zimeweza kuingia sokoni na kuwezesha kuanzishwa kwa viwanda vipya 262 na kutoa ajira za moja kwa moja 1021. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Machi 2024, serikali kupitia benki yetu ya maendeleo ya kilimo ilitoa mikopo ya shilingi bilioni 108.4 ili kuwezesha uanzishaji na uendelezaji wa viwanda 37 vya uongezaji thamani wa mazao ya kilimo na mifugo nchini kama vilivyoonyeshwa kwenye aya ya 82 hadi 88 kwenye kitabu kikubwa cha hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile hadi kufikia Machi 2024, benki yetu ya maendeleo ya kilimo imefanikisha ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kuchakata nyama ya kuku kinachotumia teknolojia ya kisasa kabisa kuanzia kwenye hatua ya utotoleshaji wa vifaranga na kuwafungasha kuku kwa ajili ya kwenda sokoni. Kiwanda hicho kina uwezo wa kutunza kuku 100,000 kwa kila mzunguko na kufanya shughuli za kuchinja na kupaki kuku 3,000 kwa saa moja. Kiwanda hicho ni moja ya viwanda vya kuku vikubwa kabisa katika eneo la Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Naibu Spika, ili kujenga uchumi shindani wa viwanda na kuiletea nchi yetu maendeleo, SIDO pamoja na Benki yetu ya Maendeleo ya Kilimo wataendelea kuchagiza uwekezaji wa sekta binafsi kwa kutoa mikopo kwa wadau wa sekta za kilimo, mifugo na uvuvi kwa kuzingatia mahitaji na fursa katika mnyororo mzima wa thamani, ikiwemo mikopo kwa uongezaji wa thamani wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Vipaumbele vya bajeti kwa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2024/25 vipaumbele vikuu vya wizara ni 6. Aidha, vipaumbele hivyo vitatekelezwa na shughuli mbalimbali ndani ya wizara na taasisi zake. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2024/2025 vipaumbele vikuu vya wizara ni moja, kuendelea na utekelezaji wa miradi ya kielelezo na kimkakati. 2, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma kwa kuimarisha miundombinu na mazingira wezeshi. 3, kuboresha mazingira ya uwekezaji viwandani na ufanyaji biashara. 4, kuchochea maendeleo ya watu kwa kuboresha miradi na programu katika sekta za kiuchumi na kijamii inayohusisha elimu na mafunzo ya ujuzi. Kufanya intelijensia ya masoko ya bidhaa na huduma zinazozalishwa nchini kwenye masoko ya kimkakati na ya kimataifa. Na 6, kuchochea ukuaji wa sekta binafsi nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, maombi ya fedha kwa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2024/2025 Wizara ya Viwanda na Biashara inaomba bunge lako liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 110 milioni 899 laki 722 elfu kwa fungu 44. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 81 milioni 115 laki 206 elfu ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 29 milioni 789 laki 516 elfu ni matumizi ya maendeleo. Kati ya shilingi bilioni 81 milioni 115 laki 206 elfu za matumizi ya kawaida zinajumuisha shilingi bilioni 68 milioni 352 laki 946 elfu fedha za mishahara na shilingi bilioni 12 milioni 762 laki 260 elfu kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuhitimisha kwa kuchukua fursa hii kuwashukuru tena Watanzania wote kwa kuendelea kutuunga mkono katika jitihada zetu za kuendeleza sekta ya viwanda na biashara. Tutaendeleza jitihada za kujenga na kuimarisha misingi thabiti ya uchumi kwa kuvutia wawekezaji na ujenzi wa viwanda kama ilivyobainishwa katika Dira ya Maendeleo ya Taifa mwaka 2025 na Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Ni rai yetu kwamba kila Mtanzania popote alipo anahitajika kutimiza wajibu wake, kujituma, kubadilisha mtizamo na kuwa mstari wa mbele kulinda na kutetea jitihada na kuendeleza uwekezaji katika viwanda na biashara. Inawezekana tutimize wajibu wetu na kuunga mkono kwa vitendo jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama alivyotuambia, wakati ni sasa wa kutajirika kwa Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara pia. Na baada ya kusema haya, naomba kuwakaribisha Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzia wewe na waheshimiwa wabunge wote muweze kupita kwenye mabanda ya maonyesho muone baadhi ya viwanda tulivyoviwasilisha hapa na vingine ambavyo hatukupata muda wa kuviwasilisha, kazi nzuri wanayoifanya ndani ya taifa letu. Kwa pamoja tuwaunge mkono na tujisikie fahari kununua vitu vyetu vinavyotengenezwa ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maneno haya naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Mheshimiwa Waziri, hongera sana kwa maneno yako haya, mnaelekea kuzuri sana na mtabadilisha swala la viwanda nchini mwetu. Hongera sana, na hasa kukutana na wadau hasa wa Kariakoo wakati wana shida, mnakaa nao na mnayamaliza. Sasa kocha wa Simba Mgunda anasema boli inatembea, Na wewe tukuombe walk the talk. Asante. Sasa mwita mwenyekiti.